Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaelekea kule Nakuru ambapo polisi wamewatia mbaroni watu watatu akiwemo mgombea udiwani katika wadi ya Muthara kaunti ya Meru, Benson Thuranira mwenye umri wa miaka 29 anasemekana kuiba shilingi 64,000 kutoka duka la M-Pesa mjini Nakuru, na amekuwa na tuhuma kama hizo katika maeneo tofauti nchini. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Jumatano, Benson Thuranira, mgombea udiwani katika kaunti ya Meru, alifika katika duka la M-Pesa jijini Nakuru kama mteja. Alisemekana kuweka shilingi 64,000 katika akiba yake ya M-Pesa, ila fedha hizo hazikumfikia na alisisitiza kurudishiwa fedha zake na mhudumu.
When that girl deposited, he manipulated his mobile phone and it could not reflect. So he cheated that lady and saying that she must return 64,000. She did that. And after a while, she went through a balance in her M-Pesa and found that she had already posted that money to his account. She raised an alarm and they were arrested, the three of them.
Thuranira ana shahada ya usimamizi wa biashara na ni mmoja wa wagombea udiwani katika wadi ya Muthara Tigania Mashariki, kaunti ya Meru. Polisi wanasema amekuwa na kesi za wizi kupitia M-Pesa katika kaunti za Nairobi, Busia, Meru na Mombasa, na hapa Nakuru anasemekana kushirikiana na genge la Confirm.
When we interrogated him later, further, he said because now he's vying for an MCA in Meru, he's looking for money. Now you wonder whether you are going to campaign with the money that you are obtaining from people who are very innocent. If you don't have money, why don't you stop it? And Kenyans, why do you elect such a person?
Huku IEBC ikitarajiwa kuanza shughuli ya kuwachuja wawaniaji kuanzia Jumapili hii, IEBC haiwezi kupinga kumuidhinisha mwaniaji hadi pale mahakama imetoa amri hiyo. Thuranira atafikishwa mahakamani Ijumaa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.